Moja ya stori ambazo zina trendi kinoma noma katika mitandao ya kijamii zinamhusisha star wa Bongo Flava Harmonize pamoja na designer mkubwa kutoka nchini Tanzania anaitwa Rich wa Mitindo. Weekend iliyomalizika, Harmonize pamoja na mpenzi wake Posh Queen waliweza kwenda katika klabu na kuweza kuenjoy kinoma noma. Sasa klabu aliyokuwa anaenda inaitwa Camp Club, na katika Camp Club na Rich wa Mitindo designer maarufu alikuwepo katika hiyo club. Yes. Picha linaanza hivi. Posh Queen alikuwa wa kwanza kuingia katika klabu hiyo na baadaye Harmonize akaweza kufuatia kuingia katika klabu hiyo. So wakati Posh Queen anaingia katika klabu hiyo akakutana na designer huyo Rich wa Mitindo. So wakati amekaa pale Posh Queen, designer akaanza kumsogelea kwa Posh Queen na kuanza kumuongelesha Posh Queen, lakini katika maongezi yake katika stori zake Rich wa Mitindo akaanza kuingizia swaga, akaanza kumapproach Posh Queen, kitendo ambacho kilimfanya Posh Queen aweze kumjibu na kumtolea maneno makali. So wakati wanaendelea kutoleana maneno makali, wakati huo huo Harmonize akawa anaingia akakuta Rich wa Mitindo na Posh Queen wanajibizana kwa maneno makali. So ndipo Harmonize akaweza kulivaa hilo jambo na kuweza kuliingilia kati. Kama unavyojua before, kabla ya Harmonize kuwa na Posh Queen alikusha kuaga na mpenzi wa sasa ambaye Rich wa Mitindo anamiliki kwa sasa ambaye ni Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper alishakuaga mpenzi wa Harmonize kabla yupo WCB. Kama unavyojua Harmonize alianza mahusiano na Wolper kuanzia mwaka 2015, walidumu miaka miwili, hatimaye 2017 mwishoni waliweza kuachana. Yes, na ilikuwa ni moja story ambazo zilitrend sana hapa nchini Tanzania, kuachana kwa Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper, maana ilikuwa ni couple ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii katika wakati huo wa 2015 hadi 2017. Yes. Sasa katika hili la Rich wa Mitindo kuweza kugombana na Harmonize limepelekea kuwa ni story kubwa sana nchini Tanzania, nje na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukizungumzia Mange Kimambi naye ameweza kuposti kupitia peji yake na pia kupitia app yake ameweza kuliweka hilo wazi na ameweza kuweka moja ya voice note ambazo Rich wa Mitindo alikuwa akimlalamikia Harmonize. Yes, hapo naweza nikakuwekea kiufupi kabisa hizo voice note ambazo Mange Kimambi aliweza kuziweza kuzinasa kutoka kwa Rich wa Mitindo na kuweka katika app yake ya Play Store. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kwa info zaidi. Ciao.